Wakazi wa Mapinga, Bagamoyo, Boko na Bunju wamepaza sauti kwa pamoja kuomba Jeshi la Polisi kuongeza mbinu za kudhibiti wizi uliokithiri siku za hivi karibuni wa vifaa vya magari kwenye maeneo yao ambao umekuwa ukiwatia hasara na kuwarudisha nyuma kimaisha. Wakazi hao wamepaza sauti baada ya tukio jingine lililotokea Mapinga Centre kwa Kibosha Wilayani Bagamoyo, ambapo wezi wameingia kwenye nyumba ya mkazi mmoja na kunyofoa vifaa mbalimbali vya gari aina ya IST na kumsababishia hasara ya shilingi milioni 4. "Huyu Mtu aliamka asubuhi akaikuta gari imebaki fuvu, tukaripoti Kituo cha Polisi Mapinga na kugundua kuwa hii ishu ina-trend sana maeneo ya Boko, Bunju na Mapinga. Tunachojaribu kufanya ni kimoja, kwa sababu kwenye kamera za CCTV kuna sura za Watuhumiwa zinazoonekana, tunaomba Watu watusaidie kuwapata. Wengi wanasema watu wanaofanya huu uhalifu hawatoki maeneo haya, bali wanatokea Dar es Salaam na wanahamahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hawawezi kutoka Mapinga, hawa watakuwa wanatoka Dar es Salaam," ndugu wa mwenye gari alisema hivyo. Ndugu huyo amesema mwenye gari hana fensi ya umeme, hana mlinzi wala gari lake halina alarm, hivyo hiyo inaweza kuwa moja ya sababu zilizofanya wezi kupenya kwa urahisi.